Amani na salama kwako mtazamaji na msikilizaji mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia mahojiano haya maalum kutokea hapa katika Convent ya Huruma ya shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Karibu tena kwa mara nyingine tukiwa na nafasi nzuri ya kuendelea kuiangazia maisha ya wajubilanti wetu wa miaka 70, miaka 60, miaka 50 na miaka 25. Kama ambavyo nimekuwa nikitamka mara kwa mara, sio safari rahisi, ama kwa hakika sio safari rahisi, msikilizaji na mtazamaji. Karibu tena kwa mara nyingine, na siku ya leo basi kwa namna ya kipekee nimepata tena fursa adhimu na nimekutana na mjubilati mwingine ambaye utakwenda kumfahamu hivi punde jina lake ni nani pamoja na safari yake kwa ufupi ya historia. Mimi jina langu ni Eric Pasco Jr. Karibu tufuatane kwa pamoja hadi pale tamati. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika mahojiano haya maalum na Radio Maria Tanzania. Hongera kwa jubilei yako ambayo unaiadhimisha kwa mwaka huu wa 2023.
Asante sana. Nashukuru kwa kunipa fursa hii ya kuongea hapa.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Sister MENRADA Hugo Chua.
Ndio.
Nimezaliwa kijiji cha Uru, Jimbo Katoliki Moshi.
Ndio.
Mimi kwa kuzaliwa ni mtoto wa tatu, wakubwa wangu wawili, mvulana mmoja na msichana mmoja. Nimejiunga na shirika hili mwaka 1960 kama mkandidati.
Ndio.
Nikaingia hapa Huruma mwaka huo huo 1960 tarehe ya 2 Februari. Nikajiunga na malezi ya awali, kandidati, postulanti na unovisi hapa hapa makao ya asili Huruma. Kwanza niliingia kijiji cha Rombo kama aspirant kwa miaka 3. Ndio nikashuka hapa tarehe ya 2 mwezi huu wa mwaka huu 1960. Tukaendelea kujifunza mambo ya utawa huu kwa miaka 2, postulanti, kandidati, postulanti na novisi. Kaweka nadhiri za kwanza tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 1963.
Ndio.
Kaendelea na safari hiyo ya shughuli za kitawa hapa nyumbani. Baadaye nikapelekwa jimbo kuu la Kenya kwa kazi ya kitume Nairobi, Kenya.
Jimbo kuu la Nairobi. Ndio.
Kakaa kule kwa miaka 2 kwa kazi ya ukatekista.
Ndio.
Karudi Tanzania mwaka 1964, 65. Nikaja kufanya kazi za kitume katika parokia ya Kilema. Kwanza nilienda Mandaka. Nikatoka Mandaka nikapanda Kilema kwa kazi ya kufundisha katekisi pamoja na shule za kina maendeleo Homecraft.
Ndio.
Toka kule nikaenda parokia ya Kirua. Nikakaa kule kwa muda wa miaka 3. Katoka kule nikaenda shuleni Tanga kule Lushoto kwa miaka 2 kwa kazi ya Homecraft. Nikatoka kule nikarudi huku nyumbani, nikapangwa tena parokia ya Mashati kwa kufundisha.
Ndio.
Katoka kule nikaenda Mwanza. Kutoka Mwanza nilikaa kule kwa wakati ule tumepata uhuru. Nikaenda kule kijiji cha walemavu kuwahudumia kwa namna ya kuwafundisha kusoma na kuandika pamoja na mambo ya nyumbani na katekisi.
Ndio.
Katoka kule nikaenda jimbo la Kigoma. Nikaenda shule moja inaitwa Kabanga. Kakaa kule kwa miaka 3. Nikisomea tena kazi hiyo hiyo ya katekista pamoja na ufundishaji wa Homecraft.
Ndio.
Nikarudi huku tena Moshi. Nikaenda Arusha.
Ndio.
Nikakaa kule Arusha kwa kufundisha kwa miaka 4. Kazi hiyo hiyo ya Homecraft pamoja na katekisi. Katoka kule nikaenda Dar es Salaam.
Kakaa kule kwa kufundisha, nilikaa pale Magomeni kwa muda wa miaka 4. Kufundisha tena katekisi pamoja na shule za Homecraft. Nikarudi Moshi, naendelea kufundisha Rombo.
Ndio.
Kutoka Rombo kazi hiyo hiyo nikaja tena hapa nyumbani kufundisha hapo shule moja ilikuwa hapa Kilamfua kabla hawajajenga Santa Joseph. Nikafundisha tena hapo kwa miaka 2. Nikatoka huku nikaenda Huruma Hospital kutunza wagonjwa kwa miaka 2. Nikatoka kule nikarudi hapa nyumbani kwa kazi ya kiwanda chetu cha nguo kwa mwaka 1.5. Nikatoka kule nikarudi Mandaka mara ya pili kwa kuendelea kufanya kazi za kanisani sasa pamoja na kufundisha katekisi. Nikatoka kule nikaenda Kilema mara ya pili. Nikakaa kule kwa miaka 3.
Ndio.
Nikatoka kule nikarudi hapa.
Nyumbani.
Nikaenda Mkindi sehemu moja nikafundisha tena hapo kwa muda. Toka kule nikarudi hapa nyumbani
Ndio.
karudi Huruma Hospital. Sikutunza tena wagonjwa, lakini nikaingia kwa kazi ya kitume kufundisha katekisi pamoja na kuangalia kanisa.
Ndio.
Nikatoka kule nikarudi kule tarafa ya Umbwe. Nikaenda kukaa kule kwa kufundisha katekisi pamoja na kanisani.
Ndio.
Hapo nimekaa kwa muda wa miaka 10.
Ndio.
Ndio nikarudi hapa juzi tu mwaka 2021 kwa kazi ya kiwanda cha mashuka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nimetimiza miaka 60.
Hongera sana. Safari ya miaka 60.
Ndio.
Kwako imekuwa ni safari ya namna gani? Umefanya utume wako katika parokia nyingi na maeneo mbalimbali.
Ndio.
Unajisikiaje kwa safari hii ya miaka 60 kwako?
Safari yangu ilikuwa nzuri, kila mara nilikuwa nafurahia nikiomba Mungu nitafika huko kweli. Wananitia moyo. Umbo langu ni hili hili kwa miaka yote.
Kwa miaka yote.
Kwa nini wewe hunenepi au hufupiki? Lakini nikasema Mungu amenipa hizi nyumbani kwetu watu ni wanene na warefu. Nikasema Mungu amenipa kama zawadi. Kwa sababu mwili huu hauna magonjwa mengi sana.
Ndio.
Hapa. Kwa hiyo nimefikia siku hii ambayo Mungu amependa tena nione mwaka 60.
Ndio.
Safari yangu ilikuwa nzuri tu.
Tueleze wewe ulikuwa ni mtoto wa tatu katika familia yenu. Kuna mmoja wapo kati yenu pengine alienda katika maisha ya kuwa padre ama maisha ya kuwa sister ambaye alikuvuta wewe ukaja huko, ama wewe ulisikiaje sauti ile ya wito?
Mimi sauti ya wito mwenyewe nilisikia kwa yule mama ambaye mlikuwa naongea naye kule kanisani.
Ndio.
Alikuja kwenye parokia yetu akiwa kijana sana. Tukaenda baraka na mama, nikamuuliza yule sister pale amezaliwa kama sisi? Akasema ndio. Mbona amevaa tofauti sana? Akasema huyu ni sister anakaa kule Huruma. Nikamwambia mimi napenda kuwa sister. Akasema kule utaweza kweli? Nikamwambia ndio nitaweza tu. Mbona huyu ameweza? Ndio nikaingia, nikaenda kuomba ruhusa kwa padri, pata barua.
Ndio.
Akaniambia utakuja kukaa hapa parokiani. Nikamwambia hapana. Parokiani karibu sana na nyumbani.
Kwa hiyo ungekuwa unarudi nyumbani.
Nikamuomba tu ruhusa kutoka kijiji cha Uru nije huku mbali Rombo.
Ndio.
Padri akanipa barua wakati ule mwaka wa 58, magari ya kuja Rombo ni mawili tu.
Ndio. Ndio.
Nikapata gari kwa fursa ya paroko alikuwa pale Moshi, pale Cathedral.
Ndio.
Alikuwa padri mzungu anaitwa Padri Jacob Maroni. Nikatafuta basi la Rombo nikaja hapo mkuu.
Ndio.
Ndio nilipoanzia hapo kadati. Lakini sikushauriwa na mtu yote, mwenyewe nilijisikia tu napenda shirika hili.
Ni kitu gani ambacho kilikuvuta kutoka kwa Sister Eleanor ambaye umemtaja kwamba ndio ulipomwona kwa mara ya kwanza ulisikia sauti ya wito wako na ukaamua kuwa sister?
Nilikuwa naongea taratibu, alafu nilikuwa navaa yale mavazi ya hivi na mshipi huu.
Ndio. Ndio.
Kasema yule ni Bikira Maria au ni msichana kama mimi.
Ndio.
Mama akasema ni msichana kama. Nikamwambia amepata, nikamuuliza amepataje mavazi haya?
Ndio.
Akasema niko shirikani. Hata mimi na mtoto wangu wa ubatizo ambaye yuko huko, lakini tumeshaenda kumshangilia kwenye sikukuu.
Ndio.
Mimi nilimuona ile picha ya huyu mama ambaye mlikuwa mnaongea naye sasa, nikasema ni Bikira Maria au ni msichana kama sisi? Akasema hapana, msichana kama nyinyi.
Ndio.
Lakini mbona amevaa kama Bikira Maria, kama huyu Bikira Maria hapo?
Ndio.
Ndio akaniambia hapana, ni mavazi ya shirika hilo.
Ndio.
Nikasema shirika hilo ni vizuri kweli. Kama ukienda kuvaa hapo ukafanana na Bikira Maria, utaenda huko tu.
Ndio. Ulipofikisha jubilei yako ya miaka 50, ulijisikiaje?
Ndio. Nilisikia furaha kubwa mno, nikaona kwamba hata inawezekana nifikishe miaka 50. Kwanza miaka 25 tu.
Ndio.
Ilikuwa ni ajabu kabisa.
Ulikuwa ni mwaka gani miaka 25?
Miaka 25 ilikuwa ni 1988, 25.
Ndio.
2013 miaka 50.
50.
Na sasa 2023 miaka 60.
Miaka 60, ndio.
Nikaona kwanza niliona ni mbali sana, lakini sasa naona ni kama jana tu.
Ndio. Kwa hiyo unatumaini 75 na ikiwezekana hata 100.
Hapana. Naomba Mungu anichukue mapema.
Unaomba Mungu akuchukue mapema.
Ndio.
Kwa nini sister?
Kwa sababu huko ninakoenda sitakuwa na nguvu nilizo nazo.
Ndio.
Alafu ulimwengu wa sasa tofauti kubwa mno.
Ndio.
Huwezi kumwambia mtu mambo safari ndefu hivi akubali. Watu wanapenda mambo ya haraka haraka tu.
Ndio.
Ndio.
Ni kitu gani katika safari yako hii ya miaka 60 ambacho kinakufurahisha sana?
Kinachonifurahisha sana ni kwamba watoto wengi walinipenda na wengi wako huku utawani.
Ndio, umewavuta.
Mavuta.
Ndio.
Wananiambia lakini.
Ndio.
Na wako huku utawani. Na wengine watafanya miaka 50 mwaka ujao.
Ndio.
Na wengine mafrate, wengine wamekuwa mapadri.
Ndio.
Ni nini nafurahia mimi tu. Na wanapokuja kunisalimia wasema sister ulifanya hivi.
Inakufurahisha sana.
Nashangaa ni lini? Sielewi.
Ufahamu, lakini katika safari ya utume wako ndio uliwagusa.
Niliwagusa.
Ndio.
Wananiambia tu, wewe ulitugusa, ulitufundisha, ulitufanya hivi, ulituonya.
Ndio.
Lakini hata unaposema kitu kwani unajua unafanya nini?
Hapana.
Huwezi kujua.
Ni katika kutekeleza majukumu yako na utume wako.
Ndio wanaona kwamba hapana, hapa niende tu au nijikaze tu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kuna kitu ambacho katika hii miaka 60 pengine kimekuhuzunisha?
Hapana.
Unajihisi hali yoyote pengine kwamba una majuto katika safari yako hii?
Hapana.
Kwa yule binti ambaye leo atabahatika kusikiliza mazungumzo yetu na amekuwa akisikia sauti ya wito, anatamani kuwa sister, na kwa wale masista ambao tayari wako katika nadhiri zao za mwanzo, wako mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hebu wapatie neno moja ambalo litawatia moyo, waamini kwamba unaweza ukafikisha miaka 50, ukafikisha 60 kama ulivyo.
Ndio. Ndio. Wale ambao watakuwa na jubilei mwaka ujao hawako karibu, wako mbali, wako kule Mwanza na wengine wako Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi nawapa, nawaambia inawezekana. Wao wanasema tutafika, ndio inawezekana. Kwa sababu hakuna kama mimi nimefika na wewe utafika tu.
Ndio.
Jipe moyo, kazana. Wewe usipokazana hakuna mtu atakufuata. Kwa sababu sisi tuliambiwa msipokazana mkawa wema hakuna atakayefuata.
Ndio. Ndio.
Kumbuka sisi tumefika hapa mwaka wa 60.
Ndio.
Tulikuwa na watu 100 tu hapa. Sasa tuna masista wa hapa ambao wametawanyika maparokiani, lakini moja mpaka 100 tu.
Ambao walikuwa ni masista wa hapa. Ndio. Wewe ulikuwa ni sister wangapi? Mzalendo.
Mimi ni kwenye 198.
Ndio.
Ndio.
Hongera sana sister. Kwa waamini na wote wenye mapenzi mema, una lipi la kuambia?
Waamini kama hapa mkuu nilikaa mimi nikiwa mtoto. Lakini wale watu niliwakuta kule wanitia moyo, japokuwa nilikuwa nimetoka kule Moshi, niliwafurahia sana.
Ndio.
Na maneno yao yalikuwa mazuri kwangu, na mimi nikavutwa pia kuishi hiki kijiji cha Rombo.
Ndio.
Sasa nilikuwa na marafiki wengi huku, saa ingine wananipeleka nyumbani kwao, basi nikafurahia tu.
Ndio.
Hongera sana sista, na tunakushukuru kwa kutupatia nafasi ya kuzungumza nawe. Ninaamini yule binti, yule ambaye tayari ameshaingia katika maisha haya, kupitia mazungumzo haya mafupi ambayo tumejumuika pamoja nawe, atakuwa na kitu kidogo cha kujifunza na kumtia moyo katika safari yake. Asante sana.